Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amepigwa marufuku kuingia nchini Israel baada ya nchi hiyo kumtangaza kuwa ni mtu asiyefaa kwa kushindwa kulaani shambulio la Oktoba 1 dhidi ya Iran. Hivi karibuni kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alitangaza kuwa kifo cha kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah hakitapita bila kulipwa, ikiwa ni siku moja baada ya kuuawa kwa kiongozi huyo katika shambulio la anga la Israel nchini Lebanon. Jeshi la Israeli limesema Nasrallah ameua maelfu ya watu wengi na shambulio hilo lilimlenga wakati alipokuwa akipanga mashambulizi zaidi ya kuishambulia Israel. Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ameonya kwamba matokeo ya mashambulizi ya ardhini ya Israeli ya sasa. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.